Kunipa nafasi hii nichangie wizara hii ambayo kwa kweli tuna majonzi sana. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana leo umekaa hapo mbele. Ni bahati. Ni bahati kwa nini? Nianzie ambaye msemaji wa saizi amepita. Mheshimiwa Spika, kuunda tume ya bunge kwenda kuangalia matatizo na madhara yaliyowakuta wafugaji na wavuvi haiepukiki. Haiepukiki. Haiepukiki kwa nini? Mheshimiwa Spika, wavuvi wa Tanzania leo wako kwenye utumwa. Wako kwenye utumwa kwa sababu ni watu ambao wanaishi. Nataka kutoa mfano kidogo. Ukienda Ukerewe ni kisiwa, lakini kuna kisiwa kidogo Kurazu, kuna kisiwa kingine Kweru, kuna Irugwa, kuna Liegoba, kuna Burara. Ukienda Bukoba kuna Bumbire, kuna Goziba, kuna Msira. Hawa watu wanaishi visiwani, maisha yao ni kuvua samaki tu. Wamelea watoto, wamesomesha watoto, wana madigrii, ni samaki peke yake, hawana kitu wanachojua. Mheshimiwa Spika, hawa watu leo ni kilio. Kilio si kidogo, kikubwa. Watu wamejinyonga, watu wamepigwa risasi kwenye operation. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, hii hatari ni kubwa. Wana CCM wenzangu niwaambie, tutaenda kuomba kura sisi. Tunaombaje kura hawa watu wanaoteswa hivi kwa operation ya ajabu hii? Operation zimeshafanyika nyingi katika bunge hii, tunaona haiwezekani utu wa mtu ukaharibika kwa sababu Mheshimiwa Mpina ni waziri. Huo waziri hawezi kuwa mtu mmoja alafu CCM ikashindwa kuendelea. Mheshimiwa Spika, katika hili tume haiepukiki. Nina imani serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi haijamwagiza waziri afanye hivyo na haiwezi kumwagiza hivyo. Chama cha Mapinduzi ni chama cha watu. Rais wetu anajinafsisha, anaongelea wanyonge, wanyonge ya kanda ya Ziwa, wanyonge wa Pangani, wanyonge wa Mtwara, wanyonge wa Mafia, wanaenda kuhudumiwa na nani? Kama sisi wabunge tuliomo humu. Waheshimiwa wabunge, bado miezi 9 mnaenda kuomba kura kwenye serikali za mitaa. Mnaenda kusema nini kwa hali hii? Mnaendaje kuongea na watu hawa? Mtanzania mwenyekiti anakuwaje mtumwa kwenye nchi yake? Wafanyakazi wanalia, wafanyabiashara wanalia, watu wote wanalia. Inawezekanaje? Hapana. Mpina huwatendei haki wa Tanzania, huwatendei haki. Na hii kuna siku Mungu atahukumu. Haiwezekani. Watu wamekuwa watumwa katika nchi yao kwa sababu ya kuvua. Ziwa lipo tumelikuta, maeneo haya tumeyakuta, watu wanaishi hivyo. Leo ni mateso, Mheshimiwa Spika. Haikubaliki. Hata siku moja haikubaliki. Mheshimiwa Spika, neno hili ni gumu sana kulisema. Wafugaji wana dhambi gani? Kufuga ni dhambi? Mtu kuwa na ng'ombe ni dhambi? Waziri anafuatwa mpaka kwenye viwanja vya bunge, hataki kuwasikiliza watu. Wewe ni waziri wa nani? Waziri wa idara kufanya nini? Kama hahudumii watu, waziri wako ni wa nini? Kama huwezi kuwasikiliza sekta, ni nini? Ni nini hiki? Wako hapo nje, kila mtu anagawa karatasi, nimeumiwa, ng'ombe wangu wameuzwa, wamefanya nini? Kwa nini? Hii haiko ndani ya ilani ya CCM kwamba utakuwa waziri badala ya kumsaidia rais unamsababishia matatizo. Spika, tumefanya pale semina ya uvuvi, ilikuwa nzuri kiasi chake, lakini ule mseminishaji anasema Mheshimiwa Rais amempongeza waziri kwa jukumu analotoa. Nilisema pale pale, nasema hapa, niliwaambia msimchanganye rais na hilo. Rais hawezi kushangilia wananchi wanateswa, hawezi kushangilia wananchi wake wanaumizwa. Rais amepigiwa kura, anatakiwa kurudi kuomba kura kule. Kwa nini mnamchanganya rais na matatizo ya mtu mmoja ambaye ni waziri? Kwani waziri kwenye sekta ana muda gani? Si miezi 9? Miezi 9 tu nchi inavurugika, amani inakosa, watu hawalali. Hapana, Mheshimiwa Spika, tupe tume ije na majibu. Simamisha operesheni zako. Waziri juzi kaenda Mwanza, kasema shughuli itaendelea, yale mambo ni ya wanasiasa. Wewe umetoka mbinguni, wewe hujapigiwa kura, hatujaja kwako kuomba kura.
Hatujaja kwako kuomba kura wewe. Wewe umetoka mbinguni? Wanasiasa ni wapi? Haiwezekani Mheshimiwa Spika. Lazima tuwalinde wananchi wetu. Lazima wananchi wetu wapate haki yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, bahati mbaya huko nyuma nilikuwa kwenye CCM naongoza vitu fulani. Nilitembea nchi nzima hii. Pili, nipata bahati ya Mheshimiwa Rais kutembea naye. Watanzania ni wanyonge. Watu wanaishi mlo wa siku moja. Watu wanajishughulisha na mambo yao. Mtu anapewa uwaziri, anaona kazi ni hiyo, haipo hivyo. CCM haitakubali, serikali haitakubali, kila mtu abebe mzigo wake. Wewe Ulega na kuhudumia, ukiwa na kuhurumia, ukiwa naibu waziri huna mamlaka. Mwenye mamlaka ni waziri wako. Kwa nini mnatabisha watu? Kwa nini tunatesa Watanzania? Au niseme inawezekana Mheshimiwa Mpina unataka wapinzani watushinde? Ni nini hii? Inawezekana, ni staili hiyo. Lakini Mheshimiwa Spika, tunaomba tume kutoka ndani ya bunge hili na operation zisimame. Hakuna operation Mheshimiwa Spika haina muda. Kila operation ina muda wake. Na bunge hili lituambie operation moja miezi mingapi? Operation mbili miezi mingapi? Leo naambiwa inaenda operation 3. Leo unamchukua hakimu wa mahakama ya kutembea, unachukua watu operation, anakamatwa mvuvi. Watu wanasema faini sio kwenda benki, tunataka pesa keshi. Hawa wanalala gesti. Haki ya mvuvi iko wapi? Atapewaje haki ya watu wanakaa kwenye hoteli? Kwa nini? Jana mbunge wangu wa Musoma mjini pale anasema, oh vizuri, samaki wanaongezekaje samaki? Nyavu hazipo. Walikuwa wanavua watu 1000, leo wanavua watu 200. Utaona samaki kama zipo? Hazipo. Wasafirisha samaki wanaambia lazima muwe na mambo ya cold room, sijui watayatoa wapi? Lazima samaki wote waende viwandani ili viwanda vipate faida ndio mtu asafirishe. Kwa nini? Mheshimiwa Spika, swala hili ni gumu kuliko kuwa kwenye ugumu. Na tunasema swala hili ni gumu kwa sababu wabunge wa CCM mtaenda kuomba kura. Maswali haya mtakutana nayo. Lazima muwe na majibu. Haiwezekani watu wakawa wanyanyasika katika nchi yao, na sisi tunaangalia, na sisi tunakubali. Wana CCM, iteteeni CCM. Kesho kutwa kuna kura hapa. Tutashindaje? Tunashinda kwa staili gani? Mheshimiwa Spika, kura zinapigwa na watu. Hakuna mbunge anaingia humu kwa kupewa. Ni sisi wachache. Tumekuja kwa bahati mbaya huku, labda nzuri. Muda wetu umeshaisha, mimi ni mstaafu, wala siwazi chochote, sigombei popote, lakini kuisemea CCM nitasema popote na mahala popote. La mwisho, Mheshimiwa Spika, Mpina, umeingiaje kwenye mtego huu? Kuna mtego mmoja umeingia na kusikitikia sana na nakuhurumia sana. Nimesema mara mbili ndani ya bunge hili. Nishasema mtu mmoja anaitwa Vedigi. Jana umemkaribisha hapa bungeni, ni mfanyakazi mzuri, ana viwanda na nini. Lakini huyu ndiye analeta Wahindi peke yake, wanafungua bucha kuanzia Mtwara mpaka Singida, hakuna mtu hata Mswahili anafanya kazi hiyo. Wewe na umeingia kwenye mtego huo? Umeingia mtego huo tayari? Nakupongeza. Kwa sababu kama mtego mzuri umekunasa, acha ukunase. Haiwezekani mtu anayetesa Watanzania, anayenyanyasa Watanzania wetu, leo wewe ndio unamwambia kwenye gari kwamba ni mfanyakazi mzuri. Viwanda viko vingapi? Nasema hili najua kuna wadogo zangu wengi na wagusa kwa sababu huyu ni mwenzenu. Lakini nasema yuko kwa majenista, yuko kwa mambo ya ndani, kuna jibu siku litarudi hapa ndani. Haki ya Watanzania itapatikana na haki ya weupe mnaowatanguliza mbele itapatikana. Mheshimiwa Spika, sina zaidi. Mimi naomba kwenye majibu ya waziri na serikali, mnaambie mnaunda tume, mnaambie operation inasimama, na kama operation haiwezi kusimama, shilingi mimi sina leo, nasema siungi mkono hoja katika hoja iliyoko mbele yako. Mheshimiwa Spika na wakilishi.
Ba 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 no no ba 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 ba. Tiri zawari. Tazama kiona. Tazama eh nyamaza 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.